Watu wote wadau wa michezo ndani ya Tanzania wanajua kwamba katika nchi ya Tanzania tulipata uwakilishi wa timu nne katika michuano ya kimataifa, namaanisha katika mpira wa miguu Afrika, mashindano ya CAF. Upande wa klabu bingwa tulikuwa na timu ya Young Sports Club Yanga na pamoja na timu ya Azam ambao hao waliwakilisha upande wa klabu bingwa. Upande wa shirikisho huku tuliwakilishwa na timu mbili, timu ya Simba Sports Club ambayo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia na timu ya kutoka nchini Tanga inayojulikana kama timu ya Coastal Union. Kwa bahati mbaya timu ya Azam ilitolewa kabla haijaingia kwenye makundi, lakini pia timu ya Coastal Union ilitolewa kabla haijaingia kwenye makundi. Namaanisha Azam kabla haijaingia kwenye makundi upande wa klabu bingwa ilitolewa kwenye mechi za awali, na Coastal Union pia kabla haijaingia kwenye makundi upande wa shirikisho walitolewa kwenye mechi za awali. Kwa hiyo mpaka sasa tumebakiwa na timu mbili. Upande wa klabu bingwa imebakia timu ya Yanga, upande wa shirikisho imebakia timu ya Simba. Sasa na muda umeshafika sasa ambapo baada ya hizi timu zote mbili kufuzu kuingia makundi na draw ya CAF ikachezeshwa, timu zikapata makundi ambao itashindana nazo. Sasa muda sio mrefu wanaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho kwa hatua za makundi. Sasa hizi timu mbili Simba na Yanga, mnamo siku ya jana kila timu imezindua uzi wake, na maanisha jezi mpya ambazo zitatumika katika mechi za kimataifa hizi. Maana yake kila timu imezindua jezi tatu. Upande wa Simba kuna jezi tatu, moja itatumika kwenye mechi za nje ugenini, mbili itatumika kwenye mechi za nyumbani, lakini ya tatu itatumika kwenye nini, mazoezi kabla ya mechi. Simba pia Yanga pia wamezindua jezi tatu. Jezi moja itatumika mechi za ugenini, jezi ya pili itatumika mechi za nyumbani, jezi ya tatu itatumika mechi mazoezi, maandalizi ya mechi kabla ya mechi mazoezi kupasha, wakati wa kupasha viungo kutakuwa na timu na jezi ambayo itatumika katika mazoezi kabla ya mechi. Kwa timu zote mbili zina jezi tatu tatu. Sasa kumekuwa na mvutano katika jezi hizi. Wengine wanasema jezi hizi sio nzuri na wengine wanasema jezi hizi sio nzuri. Sasa nimelileta kwako wewe mtazamaji, wewe msikilizaji wa chaneli hii ambayo imekuwa ikikuletea habari maarufu, habari mbalimbali kuhusiana na maisha ya Bongo, michezo, siasa, jamii na vitu vyote ambavyo vimekuwa vikihusiana na taarifa katika jamii. Wewe sasa, jezi zote sita zipo hapa, unaziona kwenye hiyo picha, kwenye hiyo cover. Sasa wewe ukisikia tu toa comment yako, wewe una wazo gani kuhusiana na hizi jezi? Je, uzi umenyoka? Je, uzi uko vizuri? Je, uzi uko sawa? Je, timu gani ambayo wamefanikiwa kutoa jezi nzuri kati ya Simba na Yanga? Kama ni Simba basi sema Simba, kama ni Yanga sema Yanga. Kama we ni Yanga na unaona uzi wa Simba umesimama, sema tu, kuwa mkweli, acha ushabiki, acha mapenzi, acha hisia za ushabiki, sema ukweli kwamba mimi ni Yanga lakini uzi wa Simba umesimama. Kama wewe ni Simba lakini uzi wa Yanga umesimama, pia comment hapo, sema mimi ni Simba lakini uzi wa Yanga umenyoka. Basi ninakusubiri kwenye comment, alafu tuweze kujua uzi gani ambao umekaa Mahali pake, uzi gani ambao ni bora, kwa sababu mimi naamini, kwa sababu watu washaanza kununua jezi, kila mmoja ameona jezi zote mbili, na wataalamu wa jezi mnajua ipi jezi imesimama. Kwa hiyo comment hapo, like, lakini usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kufikiwa na habari ambazo zinashuka hapa.